Chache kabisa nitawapitisha kwenye baadhi ya bidhaa ambazo tumezikamata ili wananchi waweze kutambua bandia ikoje na original ikoje. Kwa kwanza kabisa tunaanza na hizi sabuni za Dettol. Hizi sabuni za Dettol ziko aina mbili. Kuna hii Dettol za kawaida kwa maana ya kuogea watu wazima na kuna hii Dettol Junior. Kwa kwanza kabisa wananchi naomba niwape taarifa kwamba sasa hivi Dettol hawazalishi Dettol Junior. Dettol Junior hazipo kabisa. Kwa maana kwamba Dettol Junior yote ambayo inapatikana madukani sio haijazalishwa na wazalishaji Dettol wenyewe. Kwa wananchi naomba tuziavoid kwa sababu hizi Dettol zina madhara kwa watoto ambao wanatumia. Pia hizi Dettol za kawaida, pia Dettol original huwa haifungwi kwenye box kama hivi. Ufungaji wake wa Dettol unakuwa unafungwa kwa design hii. Inakuwa kwenye karatasi ya plastiki. Dettol zote kama ni Dettol original au Dettol zile za flavor tofauti tofauti, lakini package inabaki ni hii moja. Pia tukiangalia kwa upande wa hizi switch za Tronic. Hapa ukiangalia mbele yangu ziko switch za aina mbili, kuna original na bandia. Tukianza hii original, maka hii ndo switch original. Ukiangalia hapa ina nembo ya TBS kama kielezo cha kwanza, na pia ukiangalia maandishi ya Tronic hapa, najua na mwezi kuona vizuri, lakini yamekuwa engraved na muhuri wa moto, kwamba hata ukiyashika una feel kabisa kwamba yame nani. Na pia ukiangalia huko nyuma pia package yake pia iko tofauti, utaona kwenye hii bidhaa bandia ilivyo. Ukiangalia sasa hii bidhaa bandia, cha kwanza kabisa haina nembo ya TBS, hamna kabisa. Na ukiangalia hii nembo ya Tronic ameweka kama kwa muhuri tu, sio la kuengrave kwa muhuri wa moto. Pia ukiangalia huko nyuma ameongezea, ameandikia tronic.co.ke, wakati original haina hayo maandishi. Kwa hiyo wananchi na washauri wawe makini katika ununuaji, aidha waone kwa mawakala au kwa vyanzo vinaeleweka, ili mwisho wa siku wasikupata madhara kwenye matumizi ya vifaa vya umeme. Pia tukiangalia zaidi kuna hizi ni dawa za mbu. Zinaitwa incense stick. Lakini ukiangalia hapa ni brand mbili ambazo ziko tofauti, kwa maana alama mbili za biashara. Kuna hii Comfort na kuna My Comfort. Sababu ukiangalia mtu mwenye nembo sahihi ni huyu hapa, anaitwa Comfort. Sasa ukiangalia huyu Comfort ameregister mpaka muonekano wa hili box lake. Lakini sasa huyu yeye alivyoamua yeye baada ya kuona hii Comfort inauzika sana, akaamua kubadilisha neno tu neno My Comfort ili kutembelea jina la huyu hapa. Lakini sasa hii tayari inakuwa ni bandia kwa sababu ametumia nembo ya mtu mwingine bila ridhaa yake. Kwa unakuta hapo ukiangalia tu kama zinafana, ukienda hata kununua usipokuwa mwangalifu na ujikuta tu umeuziwa My Comfort ukahisi unauziwa Comfort. Pia kuna hizi rangi za viatu za Kiwi. Ukiangalia hii ni bandia. Kwa maana kwanza kielelezo cha kwanza kabisa ni hili tundu hapa. Na ukiangalia kwa sababu gani hili tundu, kwa sababu material ambayo yanawekwa humu ndani haiwezi kuhimili joto. Kwa maana kwamba ili weke kwamba ikipata joto badala ya kutanuka isifungue mfuniko, ina kwamba tu iweze kupumulia hapa. Kwa sababu material ni unakuta sio yale ambayo yanatakiwa kuwekwa humo. Na wengine wanaweka tu petroli na material mengine ukutumia kwenye kiatu na kiatu kinakatika katika vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi Kiwi wamekuja na package mpya. Hii ndio sasa hivi inayotumika sasa hivi. Kwa maana kwamba ukicheki hamna tundu hapa. Na ukiona maana hata ukizikuta hii lakini ikiwa na tundu maana sio original. Sababu Kiwi original haina tundu. Sababu material iko humu hati yanavumilia hata kuweka juani haiwezi kutanuka, kwa maana kwamba kufungua mfuniko.